Mwaka huu wa 2023. Kwa wale ambao wanaandika habari za Kiingereza watabahatika kupata hiki kipeperushi ambacho tumeandika A Journey of Milestones. Tumeanzia mwaka 2003 ambapo tumezaliwa kama taasisi, lakini tumeendelea hadi mwaka huu 2023 kueleza ni namna gani tumepiga hatua za mafanikio. Tumeeleza mafanikio kwa sababu mtu anataka kujua umefanikiwa kiasi gani. Changamoto hizo ni za kawaida katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo kikubwa katika uwasilishaji wangu napenda mjue kwamba mengi mtayapata humu, lakini kwamba mjue TMDA kama taasisi tumeweza kufikia hatua ya tatu ya Shirika la Afya Duniani ya umahiri wa mifumo ya udhibiti, tunaita Maturity Level 3, WHO Maturity Level 3. Na ikumbuke kwamba TMDA ni nchi ya kwanza barani Afrika kufikia hiyo hatua. Tuliifikia mwaka 2019 na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza Afrika kufikia hii hatua. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa hayo kama nchi, lakini pia kama taasisi. Taasisi nyingine ambazo zimeweza kufikia hadhi hiyo ya Maturity Level 3 ni SAHPRA ya Afrika Kusini, Ghana, FDA, Egypt wenyewe anaitwa EDA na NAFDAC ya Nigeria. Hawa walipata baadaye. Sisi tumepata mwaka 2019, wenzetu wamekuja kupata kuanzia mwaka 2021.
Mwezeshaji wa dakika 5 kumalizia.
Niko mwishoni pia. Kufikia hiyo hatua ya tatu ya maturity level 3 kama ambavyo tunaeleza, kama ambavyo mnaona, tuna agizo, tunaona hiyo, tunawashukuru watu wa Daily News waliweza kucover TMDA, I mean, by that time ilikuwa inaitwa TFDA, FDA emerges top in Africa. Kwa hivyo ni kama hivyo nilivyoeleza, lakini pia tumeweza kupata cheti cha ubora wa mifumo ya utendaji kazi kwa kiwango cha kimataifa ISO 9001 2015. Maabara yetu ya TMDA imeweza kupata hadhi ya WHO pre-qualification status, lakini yenyewe inajulikana kama maturity level 4 kwa upande wa maabara. Lakini pia tumepata hadhi ya kituo cha umahiri kwenye usajili wa dawa na udhibiti wa dawa za chanjo, inaitwa ARACOA. Tumekuwa taasisi ya kwanza barani Afrika kuanzisha mifumo thabiti ya udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi. Lakini pia tumeweza kuanzisha mifumo mahiri ya utoaji taarifa za madhara ya dawa, pharmacovigilance system, na ufuatiliaji wa ubora wa bidhaa kwenye soko, post marketing surveillance system, ambayo ni nchi nyingi zinakuja kujifunza hapa Tanzania. Kwa hiyo utakuta Tanzania tumekuwa kama kitovu cha utoaji mafunzo. Wadau wengi wanatoka nchi mbalimbali kuja kujifunza. Tumeweza kuanzisha mifumo mbalimbali ya kielektroniki kwa ajili ya huduma mbalimbali. Kwa mfano leo hii mtu akiomba kibali cha TMDA kuingiza bidhaa ndani ya masaa 24 anapata, halazimiki kuja TMDA, anatumia tu mifumo ya TEHAMA, basi anapata huduma yake. Kwa hivyo imepunguza pia wateja kuja TMDA, tumeweza kupandisha nyaraka mbalimbali kwa njia ya mtandao. Tumeweza kupunguza changamoto ya nafasi ya kuhifadhi majalada. Huko nyuma tulikuwa tunahifadhi majalada kama mtu analeta dossier, analeta hizo zote documents, kwa hivyo inabidi uhitaji space ya kuweka. Kumbe sasa hivi tunatumia tu electronic. Tuna mfumo pia wa kuwasiliana moja kwa moja na wadau wetu. Mtu anaingia humo, ataweza kuweka maombi yake, lakini pia tunaweza tukatrack ombi lake limefikia wapi. Akisema nilituma sijapata majibu, tuna track, inakuwa rahisi. Lakini pia tumeweza kusogeza huduma karibu na wananchi kwa kufungua ofisi zetu za kanda kama ambavyo nimesema awali, tuna ofisi za kanda 8. Lakini tumeweza kujenga majengo yetu wenyewe. Kwa wale ambao wamebahatika kufika Mwanza, wameona jengo letu la Mwanza, kwa waliofika Dodoma wameona jengo letu la Dodoma, na hapa Dar es Salaam tuko kwenye jengo letu hili na tuna maabara pale kubwa na ya kisasa. Ni mambo makubwa ya kujivunia, tofauti na taasisi nyingine hawana hata jengo lao wenyewe. Hilo ni jengo letu la Mwanza, liko pale Bugando, Mzuruga Nyakato. Lakini hili hapa liko pale Dodoma, ndio ofisi yetu ya makao makuu kwa sasa hivi, tuko opposite na Martin Luther Schools. Mafanikio mengine, tumeweza kupata hati safi za ukaguzi wa hesabu na rasilimali kupitia mkaguzi mkuu wa serikali toka mwaka 2003 hadi sasa. Kwa hivyo unaona ni miaka 20 hiyo sasa tumepata hati safi ambazo hazina mashaka yoyote. Lakini pia tumeweza kutoa gawio kwa serikali katika mfuko mkuu wa serikali. Tumeshafikisha hadi sasa bilioni 52.5 na tulianza kutoa kutoka mwaka 2016-17.
Maana kwamba miongozo ndio ilikuwa imeelekeza hivyo. Hadi kufikia tarehe 15 Septemba tumeweza kusajili hizo bidhaa, mtaziona kwenye fact sheet, lakini hizo ni idadi ya bidhaa ambazo tumeweza kusajili. Kwa upande wa changamoto, ndio maana tuko hapa na nyie. Matumizi ya mitandao ya kijamii inaendelea kupotosha jamii juu ya bidhaa zinazodhibitiwa na kuleta ugumu katika kuwapata wahusika. Sisi tunashirikiana na watu wa cyber crime, lakini bado tunaamini nyinyi waandishi wa habari mna mchango mkubwa katika kuhakikisha kutoa elimu, lakini pia kuhabarisha. Tumekutana hapa sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu mahususi. Kwanza tuwaeleze yale mafanikio ambayo tumefikia ndani ya miaka 20, tujivunie kwa pamoja na nyie, lakini pia tushirikishane changamoto, namna gani tutawafichua hawa ambao wanapotosha jamii kupitia mitandao ya kijamii. TMDA tunasema kwamba katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku tunategemea sana ushirikiano na wadau mbalimbali, lakini wadau hao ni pamoja na waandishi wa habari. Tunao wadau wengi, tuna watengenezaji, wasindikaji, wasambazaji, watafiti wa hizi bidhaa ambazo tunazisimamia ambazo ni dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Lakini wadau wengine ni kama ambavyo nimewataja, vyombo vya habari. Tuna wadau mbalimbali wa mashirika ya maendeleo, wizara, taasisi. Bado tunasisitiza wadau ambao ni vyombo vya habari wana mchango mkubwa sana katika kuifikia jamii. Tuna miaka 20, tumesema tangu asubuhi tulianza kama taasisi mwaka 2003 tarehe 1 mwezi wa 7. Tarehe 1 mwezi wa 7 2023 tumetimiza miaka 20 tangu tumekuwa tunafanya kazi kama taasisi ya udhibiti ndani ya nchi ya Tanzania. Jamii ilifahamu hiyo kwa TFDA na sasa tuko TMDA. Kumbe jamii sisi hatuwezi kuifikia, tuna watu takriban milioni 60. Sisi TMDA tumesikiliza watumishi tuko kama 348. Nani anawafikishia jamii kile ambacho mamlaka inatekeleza au kile ambacho tunataka kifike kwa jamii? Unakuta ni vyombo vya habari. Kwa hiyo tunasema kwamba katika kipindi cha miaka 20 tumeshuhudia mchango mkubwa sana wa vyombo vya habari katika kutoa elimu, lakini pia hata kuihabarisha jamii kuhusiana na mambo kadhaa ambayo tunafanya ndani ya taasisi. Tumekuwa tukitoa taarifa sahihi ambazo zinahusu shughuli mbalimbali za udhibiti, lakini pia tumetoa taarifa sahihi kwa wananchi kuhusu usalama, ubora pamoja na ufanisi wa bidhaa ambazo tunazisimamia, nazo ni dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Pia kama vyombo vya habari tumekuwa tukielimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuzingatia ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, bila kusahau bidhaa za tumbaku. Lakini vyombo vya habari vimekuwa na mchango mkubwa katika kuwaibua wale ambao wanavunja sheria kwa kutoa taarifa TMDA. Tumekuwa pia tukishirikiana na waandishi wa habari katika kudhibiti matangazo ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Na pia tumekuwa tukitoa mapendekezo kwa TMDA juu ya namna gani kuboresha usimamizi na utekelezaji wa sheria ambayo tunaisimamia. Tunataka tuseme nini? Nyinyi bado ni watu wa muhimu sana, ni watu wa msingi sana katika kuhakikisha miaka 20 ijayo ya TMDA yale ambayo tumeyapanga, yale ambayo tunataka kuyatimiza yanafikiwa. Katika utafiti ambao tulifanya mwaka 2020, tulifanya kwa mikoa 14 ambayo ilihusisha mikoa ya Dar es Salaam ambapo sisi wote tunatoka hapa, Tabora, Tanga, Arusha, Manyara, Mtwara, Ruvuma, Mbeya, Njombe, Tabora, Katavi, Dodoma, Singida, Mwanza na Geita. Lakini tulienda halmashauri 28. Ule utafiti kwa kiasi kidogo ulionyesha kwamba wateja waliweza kuridhika kwa huduma ambazo tunazitoa TMDA na waliridhika kwa asilimia 75. Huko nyuma utafiti wa mwisho tulifanya mwaka 2014, wateja walionyesha kuridhika kwa asilimia 74. Kumbe unaona kuna asilimia 1 ilipanda. Hiyo asilimia 1 sio ndogo. Kumridhisha mteja ni jambo kubwa sana. Lakini pia wateja wale nimesema wateja wa ndani ambao ni watumishi, lakini wateja wa nje waliridhika kwa asilimia 80.4. Kumbuka mwaka 2014 tulipofanya utafiti wateja walionyesha wameridhika kwa asilimia 68. Ndani ya hiyo miaka hadi mwaka 2020 ilipanda hadi asilimia 80.4.
Kumbe nyinyi waandishi wa habari mjione kwamba katika haya mafanikio wateja kuridhika, nyinyi ndio mmefanya pia kazi kubwa. Mimi naomba tujipongeze kwanza kwa hiyo hatua. Wale wanaolala jamani, tupige makofi. Unajua tunajipongeza kwa sababu gani? Mteja akiridhika, maanake jamii pia inapata ile kwamba taasisi hii inafanya nini. Nyinyi mkifanya kazi yenu, jamii pia inajua umuhimu wa hii taasisi ni huu. Tumesikiliza tangu asubuhi mada mbalimbali. Tumesikiliza namna gani TMDA imejipanga katika kudhibiti, lakini tumesikiliza mafanikio ndani ya miaka 20. Kumbe nyinyi waandishi wa habari mkifanya wajibu wenu, jamii kule itaona umuhimu wa hii taasisi, itaona umuhimu wa kuendelea kuwa na hii taasisi, lakini pia wataona namna gani serikali yao inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan inavyowajali katika afya yao. Bila afya hamna uwekezaji, bila afya hakuna kwenda kazini, bila afya hakuna shule, bila afya hakuna chochote. Kwa hivyo unakuta jambo la afya ni la msingi sana. Na tunapoongelea afya, huwezi ukaiacha dawa, huwezi ukakiacha kifaa tiba wala kitendanishi. Hivi ni vitu ambavyo kwa mfano tunapoongelea kifaa tiba, ili useme wewe unaumwa malaria, unaumwa ugonjwa huu, lazima kifaa tiba kitatumika, ni lazima kitendanishi kitatumika. Kwa hivyo hizi bidhaa ambazo sisi tunazisimamia ni bidhaa nyeti sana na bidhaa muhimu sana kwa jamii. Kwa hivyo jamii na wenyewe wakijua wajibu wao, nyinyi mkiwaelekeza nini TMDA inataka, kwa pamoja tutalinda afya yetu. Tukija kwenye upande wa elimu, by that time mwaka 2020 wakati tunafanya utafiti, jina ndio lilikuwa limebadilika. Ilikuwa tuna miezi kama 10 hivi jina lilikuwa limebadilika. Kwa hivyo wananchi wakasema hawaijui TMDA. Sisi tukasema basi kama hawaijui wataijua tu. Ule ulikuwa ukimuuliza unaijua TFDA, anasema naijua TFDA ila TMDA sijui. Kwa hiyo bado huyu mtu alikuwa anaijua hii taasisi. Lakini hayo yote yanatokana na mchango mkubwa ambao mnaofanya nyinyi waandishi wa habari katika kutusemea kule kwenye jamii, lakini katika kutufikishia yale ambayo tunataka kuyasema. Haya nilikuwa naongelea ni yale yale ya utafiti. Jamii haina uelewa kuhusu mabadiliko, hiyo nimeieleza. Lakini wateja wanaridhika na huduma zitolewazo na mamlaka, hiyo nimeieleza. Huduma zinazotolewa kwa njia ya mtandao kielektroniki zinahitaji kuboreshwa kufuatia changamoto ambazo zinajitokeza. Tuliongea asubuhi hapa tukasema mitandao ya kijamii ipo, tunaikubali na hatuwezi kuikataa na tunafurahi kuwa nayo. Lakini sisi ambao tunatoka katika mifumo halisi ya utoaji taarifa, mnatusaidiaje mamlaka katika kuhakikisha taarifa sahihi inaenda kwa jamii? Kwa hivyo sisi tuna wajibu kuhakikisha kile ambacho tumekipata hapa. Ndio maana tumechukua muda wenu, tumetoa muda wetu, tumekaa kwa pamoja kuelekezana. Kwa hivyo nyinyi pia mtusaidie kule. Mkiona kitu kinapotoshwa, maadamu tumekaa na nyinyi hapa tumewafundisha, basi mseme hiki sicho cha mamlaka. Kwa hiyo mtakuwa mmetusaidia sana. Kwa hiyo tunatarajia kutoka kwenu mtatusaidia kutoa taarifa sahihi. Tumefundishana hapa. Kwa hiyo taarifa sahihi kwa wananchi kuhusu mujibu kwa sisi tutatoa kwa ajili ya kutokana na taaluma yetu, lakini nyinyi tunasema kwamba mzingatie taaluma yenu kwa ajili katika kutoa hizi taarifa, taaluma na maadili yenu, ili jamii iweze kupata kile ambacho kinatarajiwa. Lakini sisi tutaendelea kuboresha uhusiano na ushirikiano kati yenu ninyi na sisi, lakini pia na kwa wahariri. Bahati nzuri mkurugenzi mkuu mara nyingi amekuwa akiwaalika TMDA, sio tu TMDA, hata kutembelea katika maabara zetu. Kuna wengine tulishawapeleka hapa hadi maabara ya Mwanza. Tunatarajia pia tutawapeleka kwenye maabara ya Dodoma, lakini pia tutawapeleka hata kwenye kanda huko, mkitaka kujua nini kinafanyika kule, kwa sababu meneja pale amewaeleza ni namna gani anapambana kwenye kanda kuhakikisha bidhaa zinazoingia ni zile tu ambazo zimekidhi vigezo. Hayo ni mashirikiano ambayo tunatarajia tutaendelea kuyadumisha ili miaka 20 mingine ikija tujivunie kwa pamoja miaka 40 ya mamlaka. Pia tutaendelea kushiriki katika kuyaeleza na kutangaza mafanikio ambayo yamefikiwa ndani ya mamlaka, kwa sababu kwetu sisi nyinyi ni wadau muhimu sana. Naomba nihitimishe kwa kusema kwamba miaka 20 ambayo tunajivunia leo, nyinyi waandishi wa habari mmekuwa na mchango mkubwa sana, na tunasema hii miaka 20 ya kuaminiwa katika kulinda afya ya jamii inatokana na ushirikiano mzuri ambao tuko nao baina ya waandishi wa habari na mamlaka, Lakini afya ya watumiaji wa dawa, vifaa tiba, vitendanishi pamoja na bidhaa za tumbaku zitalindwa na kuboreshwa ikiwa sheria ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi sura 219 itasimamiwa na kutekelezwa ipasavyo. Inawezekana kuyafikia malengo ya mamlaka kwa ufanisi endapo kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake wa kulinda afya ya jamii. Sisi tunatoa elimu, nyie mtufikishie. Lakini kingine tuliambiwa hapa, tuwafichue wale ambao wanaenda kinyume na taratibu. Bahati nzuri wale ambao ni wavunjifu wa sheria hawatoki kwenye kisiwa chao wenyewe, wanatoka kwenye jamii ambayo tunaishi. Kwa hiyo mkitusaidia hilo, wewe kama wewe utakuwa umetekeleza wajibu wako, lakini pia chombo chako kama chombo na chenyewe kitakuwa kimetekeleza wajibu wake, lakini pia mwananchi ataelewa kwa nini akitumia bidhaa au akimficha yule ambaye anazalisha bidhaa kule kinyume na taratibu, afya yake inaweza ikaharibiwa. Asanteni kwa kunisikiliza.